Yes, watu wangu, hapa ni Matuu na mahali ambapo nimemlika, hiyo ni bomo ya mtu, hapo ni kwa mtu. Na by the way, watu wanasema kwamba hii maisha sio maisha ya kuchezea. Kama unavyoona mahali ambapo nimemlika, mahali ambapo nimemlika, mahali ambapo nimemlika, kama unapoona kuna viatu zinatokea mahali hii, hapa ni nyumbani kwa mtu. Jamaa ambaye huwa nampata hapa kila wakati, na leo nimeamua niweze kuzungumza na yeye. Pengine tuone kama atasaidika vipi, ama tuone angalau tuambie mbona anaishi hapa. Hii si msitu, hapa ni kwa mtu, hapa ni kwa mtu. Nataka tuende tu vizuri tuweze kuonana na huyu jamaa kama unavyoona. Ndio huyo. Yes, hapa ni kwa mtu wadau, na anaishi hapa, maisha yake anafanyia hapa hii Matuu, na hapo ndio analala kila wakati. Ningependa kuweza kuonyesha yeye na tuweze kuzungumza na yeye. Kama unavyoona jamaa ndio huyo, jamaa ndio huyo. Pengine bro ni aje?
Poa poa.
Unaitwa aje?
Ah, mimi kwanza naitwa Stevo, Pastor Stevo.
Yes.
Kama ukinipenda sana wewe unasikiaga unaambiwa unasema voke voke voke. Wasemaje bwana?
Voke, hapa ndio unaishi na ulianza kuishi hapa wakati gani?
Ama Victor bwana, niite Victor, niite Victor.
Yes, Victor.
Eh.
Hapa ulianza kuishi lini na mbona unaishi hapa?
Ah, naishi kwanza cha kabisa nitoe kofia. Naishi hapa kwa muda wa mwezi mmoja baba. Na ni sababu ni kwamba mambo ya siasa hizi bio ghafla nini kutoka huko Mtopanga huko Nyali huko. Nilikuja kupitia hizo vyombo vya kudandia gari. Eh.
Umetoka Nyali?
Ya kule Nyali Reef kule unapita hiyo njia.
Aha.
Lakini sasa mara mingi sana huwa naondoka hivi naenda pale kibarua, hata wamepita pale vijana wa maji, tunachota maji hapo chini, alafu kuja sugua meno hivyo. Lakini Nyali Reef pale ule wale kwa vilima vilima pale chini bana. Kwani wewe nani?
Mi naitwa Joseph, mi ni mwanahabari na pengine ulijipata aje sehemu hii?
Eh, eh. Sehemu hiyo tu kuja hiyo kama hiyo movie hiyo bongo action hivyo, kuongeongea na watu wapita njia, kuambia waliagiza ingie kama wanahisi njaa hivi wali pa kulala, alafu kuochi wale wazungu ambao wanatembea na ile motorbike ile.
Nyumbani ni wapi?
Ule Kakamega
Umetoka Kakamega pande gani?
Kakamega huko upande inaitwa Chwele, Crying Stone kule. Yule kijana wa Jeff yule bwana, kijana wa Jeff. Yule Jeff mmoja yule ambaye unasikia unaambiwa Teremi Boys, Teremi Boys. Ulifika huko?
Sijafika huko, lakini pengine Mkenya ambaye anakutazama utamwambia akusaidie kivipi? Ungependa kusaidika na ungependa kurudi Chwele?
Ah, kwanza kabisa siko sawa watu wanaponiangalia unatumia madawa baba.
Unatumia madawa?
E, natumia dawa zile unasikianga unaambiwa niliwahi pimwa hizo mambo za sasa niko sasa juzi nilikunywa ile dawa ya Masai. Lakini hata hii Kiswahili naongea si yangu ni yako tu, umekuja na hiyo kamera yako. Mimi naongea ile mimi napenda sana ile.
Umesema unatumia madawa gani?
Mimi ni ule shujaa. Ni shujaa zile dawa za nini kidogo niliharibikiwa hivyo. Mimi so nimeamua kujenga pirate comedy radio station.
Unajenga pirate hapa? Aha.
Yeah.